Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea update kuhusiana na issue nzima ambayo imetokea katika familia ya Diamond Platnumz. Nazungumzia familia ya Diamond, tena namzungumzia dada wa Diamond Platnumz, huyu hapa ni Esma Khan. Ni kwamba Esma Khan bwana sasa hivi ndo anaye trend sana katika mitandao ya kijamii. Yaani ukipita kule Instagram kila kona ni yeye. Kuna vitu karibuni vinne vizito ambavyo amefunguka na vimekuwa vikiendelea vina roll sasa hivi mitandaoni. So moja kati ya vitu ambavyo amefunguka katika interview ambayo amefanya Esma Platnumz na Zamaradi Mketema ni kwamba Esma bwana amefunguka mambo mazito sana, yote hayo yalikuwa yanahusiana na Msizwa, yani ile ndoa ambayo ameifunga na yule jamaa ambaye ni mfanyabiashara kutoka South Africa ambayo haikudumu kwa muda mrefu, na watu wengi sana wamekuwa wakiwa wanazungumza mambo mengi ambayo yamesababisha ndoa hiyo kuachana wao, ndoa hiyo kuisha, ambapo Esma sasa ameamua afunguke yeye mwenyewe kwa sababu anasema kwamba fedhea zimekuwa ni nyingi na kejeli, kwa hiyo ameamua afunguke ili watu wajue kwamba ni nini kilichosababisha yote hayo kutokea na mpaka sasa hivi nini kinaendelea. Na kulikuwa kuna sababu nyingi sana watu wakiwa wanazisema mitandaoni, lakini Esma mwenyewe amekuja amefunguka baadhi ya sababu ambazo zilikuwa kweli zimesababisha ndoa hiyo kuisha, ambapo haikudumu hata haikufika hata miezi mitatu. So kitu ambacho kilihappen kwanza kabisa hapo mwanzoni ni kwamba Esma kwanza amefunguka kama nilivyokuletea katika update zilizopita kwamba amefunguka kuhusiana na mambo ya ujauzito, kwamba alishawahi kufunguka wakati anazungumza yuko live, alisema kwamba ametoa mimba, lakini ukweli ni kwamba wakati anafanya interview na Zamaradi akasema kwamba amekanusha hiyo kauli na kusema kwamba hakutoa ujauzito, bali alikuwa na matatizo tu ya kuishiwa damu kwa mara kwa mara, ndipo akaishia hospitali akiwa anaongezewa damu. Lakini pia Esma amezungumza kuhusiana na maisha fake ambao walikuwa wanaishi na huyo jamaa Msizwa, kwamba hata gari ile ambayo ilikuwa inaonekana ile gari bwana ni kwamba haikuwa ya kwake, yani ile gari haikuwa ya Msizwa, bali ni gari ambayo alikuwa amekodi kwa ajili ya kutoa pale zawadi ili kuipambisha sherehe zaidi. Ni kwamba walikodi ile, kulikuwa kuna gari pale BMW X6 nyeupe, akasema kwamba Msizwa kwamba amemkabidhi mkewe, lakini ile issue kumbe ilikuwa yote ile ni setup, ile ilikuwa ni movie tu pale inachezwa, haikuwa real kabisa. Na hicho kitu hata mwenyewe Esma amefunguka na kusema kwamba hakupendezwa nacho, kilikuwa kinaleta matatizo sana, watu walikuwa wanataka kuiona ile gari na gari ilikuwa haipo, ilikuwa imekodiwa tu kwa ajili ya sherehe. So kutokana na hayo yote basi kutokea, Esma akafunguka pia sababu nyingine ambayo ilisababisha pia ndoa hiyo kuisha ni issue nzima ya usaliti, ambapo amemtaja mwanadada mmoja hivi ambaye huyo mwanadada bwana inasemekana kwamba ni mtu ambaye ana date na moja kati ya watu wa karibu sana na familia ile ya WCB. Huyu ni ndugu kabisa wa Diamond Platnumz. Huyu mwanadada bwana ana date na huyu jamaa anafahamika kwa jina la Ricardo, ambapo huyu Ricardo bwana ni kwamba ni ndugu kabisa wa Diamond na ana mpenzi wake huyu hapo ambaye Esma amemtaja kwamba alikuwa ana chiti au alikuwa na mahusiano na Msizwa. So kutokana na hilo basi ni kwamba Esma alikuwa amemtaja huyu mwanadada anaitwa Malaika Cute. Ni kwamba alikuwa na mahusiano na Msizwa kipindi Esma tayari amefunga ndoa na Msizwa. Kwa hiyo kutokana na hilo basi ni kwamba hiyo ni moja kati ya sababu ambazo zilifanya ndoa hiyo iishe na Esma akaamua kila mtu achukue 50 zake. So ni kwamba hapa sasa tumecheki sasa kutokana na hiyo issue ambayo amefunguka, kuna mtu huku akaja aka comment katika moja katika page ya huyu mwanadada ambapo akaandika kwamba heti ni kweli, huyu anaitwa Jamila Lugome amekuja ku comment na kuandika kwamba heti ni kweli umetoka na Msizwa, maana Esma kakutaja kwenye interview. Huyu mwanadada alikuja akajibu akasema kwamba naona huyu anayeongea huo upuuzi kasahau masharti ya mganga, anaropoka tu kama chizi. Angejaribu tu kukaa na mume wake wayamalize, wasinipe kiki za kijinga. Hajasema kijinga, kuna neno hapa jingine la tusi ambalo ameliandika siwezi kulitaja. So baada ya hiyo ni kwamba comment hazikuishia hapo, watu waliendelea kumuandama. Ni kwamba watu waliendelea kumwandama. Kuna mtu hapa anaitwa Tuma Khan, yeye amekuja ameandika kwamba paka mapepe FC. Huyu dada akaja akajibu akasema kwamba paka mapepe shangazi yako. So kuna mtu hapa akaja huyu anaitwa Shamimu Salehe, yeye akaja akasema kwamba wewe ameweka neno hapa ambalo kidogo sio zuri sana kulitaja, wewe ni dash tu kumbe umetembea na Msizwa kwa tamaa zako unafeli fala wewe, umemuona Esma anafaidi dash wewe usiokuwa na haya.
Ni kwamba huyu mwanadada naye akaja akajibu hiyo comment na kuandika kwamba shika adabu yako kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo. Akaandika shika adabu yako dash ni huyo aliyekwambia habari za kifedhuri, arudiane tu na baby daddy wake, aache kuwaaminisha watu uongo usio una kichwa wala miguu. Hicho ndo kitu ambacho ameandika. Kuna mtu hapa anaitwa Cute Love, yeye akaja akacomment kwamba du, maskini kumbe umesingiziwa, mie nikajua ni kweli, Esma kweli mtu mbaya. Watu wa kikweli comment zimekuwa ni nyingi, na baadhi ya comment zimekuwa zikimshambulia huyu mwanadada ambaye inasemekana kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye yupo pale katika ile familia ya WCB kwa ujumla, ambapo yeye ana mahusiano na moja kati ya watu ambao walishawahi kuwaga hata mameneja katika lebo hiyo. Ni kwamba tunamfahamu kabisa kwamba Ricardo hapo mwanzoni kabisa alikuwa ni meneja wa Harmonize kitambo hicho, and then akaja akawa meneja wa Lava Lava, lakini sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye pia ana nafasi yake pale WCB, na pia vile vile mpaka yupo katika moja kati ya vipindi vya sport, katika kile kipindi cha Sport Arena, na naye yupo pale ni mtangazaji, waga anakuaga kama guest, anakuaga kama mtangazaji mara moja moja. So ni mtu ambaye yuko pale, na huyu jamaa kumbe alikuwa na mahusiano na huyu mwanadada, na huyu mwanadada sasa kuna hizi tetesi ambazo Esma amefunguka katika interview na kusema kwamba huyu mwanadada bwana alikuwa ana mahusiano ya kimapenzi tena na Msizwa, kitu ambacho kimesababisha fukuto liongezeke na watu wamekuwa wakimwandama kama hivyo. Ni kwamba kuna mpaka comment nyingine watu wameenda kumtukana na vitu vingine kama hivyo, na ni kwamba mambo kiukweli yamekuwa ya moto sana na issue hii imekuwa ni nzito. Na kutokana na hivyo vitu ambavyo vimepostiwa hapo, ni kwamba comment sasa za watu wa mitandaoni sasa zimekuwa kila mtu amekuja kushangaa. Kama huyu hapa anaitwa Mamito, amekuja ameandika kwamba mambo kumbe ni makubwa kiasi hiki. Kuna mtu hapa anaitwa Wema Rigold amesema kwamba bwana vimeumana huko. Kuna mtu hapa anaitwa Huba Ibrahimu 94 amesema kwamba bwana kweli bongo nyoso. Kuna mtu anasema hapa anaitwa bwana huyu dada mbona kapaniki sana mpaka anatukana ovyo, inawezekana kuna ukweli. Yani huyu dada ambaye ametajwa kule na Esma ni kwamba alikuwa amepaniki na yeye pia alikuwa anatukana sana. Tumeona comment kama mbili hivi amekuwa akiwatukana watu ambao walikuja kumwattack. Kwa hiyo huyu jamaa amesema mbona huyu dada amepanic na anatukana sana, inawezekana kwamba hizi habari zikawa ni za ukweli. Kuna mtu anasema kwamba bwana kumbe Esma ni mshirikina, huyu anaitwa Mercy Ramsey. Maana yake yule dada kuna sehemu ametaja kwamba amesema kwamba huyo Esma asisahau masharti ya mganga wake na vitu vingine kama hivyo. Haya, kumbe kumekucha. Huyu anaitwa Janet 33 ameandika hivyo. Kuna mtu akasema kwamba kwa hiyo hapa paka mapepe mimi sijaelewa. Huyu anaitwa Nina KD amesema kwamba sijaelewa hapo kwenye paka mapepe FC hapo. Kuna mtu hapa anaitwa Wema 17 amesema kwamba mbavu zangu kaa nimecheka lakini naogopa. Kuna mtu anasema ila huyu I think is a snake. Huyu anaitwa Lizzy Beauty. Watu wengi sana kiukweli, watu wengi sana wamekuja wameandika vitu fulani hivi. Wameshangazwa sana na hili tukio au na hii situation ambayo imetokea ambayo ameiaddress Esma kwamba kulikuwa pia kuna usaliti, ikawa pia ni mojawapo ya sababu ya yeye kuachana na Msizwa. So dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe, kulike na kushare. Ila usisahau kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.